Kwa tamasha la muziki la kitaifa litakaloandaliwa kuanzia Disemba mosi hadi Disemba 9. Wakizungumza na waandishi wa habari, naibu gavana Lucy Mulili na waziri wa utamaduni kaunti ya Makueni Peter Mumo wamesema kuwa tamasha hiyo inanuia kutambua na kulinda urithi wa kitamaduni, kutathmini sanaa, utamaduni na ubunifu pamoja na kukuza amani na maadili miongoni mwa jamii zote hapa nchini.
Nama. Ukavitwa muti wiva umwatu wazitwe na muti wiva uyu.
Muti uu witawa muuku.
Mm.
Ii, uu ni muuku.
Na nzuki syalika.
Ule utamaduni wa Kikamba, ule utamaduni pia wa uimbaji na talanta zetu tunaweza kuziona kupitia kwa hii hafla. Na kwa hivyo jambo la maana ningependa kuuliza watu wa public, watu wetu during public participation pale kwa ward. Hili ni jambo ambalo linaleta watu pamoja, wanazungumzia mambo yao na kukuza zile talanta kule chini. Kwa hivyo wakati wanafanya public participation, ningependa kuwauliza ya kwamba waweze kuwa wanatega pesa kando, ili waweze kukuwa wanafanya hizi vitu kuanzia kwa ward level zikikuja kwa county level.
As we participate, we give a good name to our county. So to all the counties coming to Makueni to participate, you better prepare your teams in a very good manner, because Makueni is ready for you. We are ready to take on you. Our teams are here to win, and we are welcoming you to bring equally competitive challenge. So then we showcase what Kenya has in terms of our cultural diversity.
Na wanaume wawili.